Habari gani mtazamaji wa SauTV, karibu katika taarifa ya habari tuliyokuandalia kwa siku ya leo, na miongoni mwa taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo ni pamoja na viongozi wa dini mkoa wa Mwanza wameeleza manufaa ya mafundisho ya dini kwa jamii yanavyosaidia kutunza maadili. Na kimataifa, mgogoro wa Mashariki ya Kati wakosa suluhu huku Israeli na Lebanoni zikiendelea na mapigano. Na katika michezo, wadau wa soka mkoani Mwanza wamepongeza Serengeti Boys kwa kushika nafasi ya pili katika michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 17. Kwa hayo na mengine mengi, ongozana nami David Chamani nitakaye kusomea habari za kitaifa na kimataifa. Nancy Mlai atakusomea habari za biashara, na katika michezo tutakuwa naye Amina Kiba. Na tuanze na habari za kitaifa. Tukianzia katika ukanda wa Ziwa Victoria, baadhi ya viongozi wa dini kutoka mkoa wa Mwanza wamesema kuwa kupitia mahubiri wanayokuwa wakiyatoa na mafundisho kwa watu yanakuwa yakisaidia na wasaidia watu kuweza kuacha matendo mabaya na uovu na kupunguza matukio ya uhalifu katika mtaa. Wamesema hayo walipokuwa wakizungumza na SauTV Habari na kuongeza kuwa wanatumia daraja hilo kama kutoa huduma nzuri na maendeleo kwa taifa. Mwanahabari wetu Salome Christian anatujuza undani wa taarifa hii.
Dini imekuwa na mchango mkubwa katika kukuza maendeleo ya taifa, hasa tukiangalia mahubiri ambayo yanatolewa na viongozi wa makanisa pia misikiti. Leo nimekutana na kiongozi wa dini na yeye alikuwa na haya ya kusema kutokana na mchango wao juu ya maendeleo ya taifa.
Basi mchango wa mimi kama padre katika jamii, tunazungumzia hasa katika umuhimu wa sakramenti ambayo tunasema sakramenti ya upadrisho au daraja takatifu ni sakramenti ya huduma kwa jamii. Kwa hivi kama ni sakramenti ya huduma kwa jamii, padre au mimi padre, mchango wangu kwa jamii kwanza katika swala zima la maisha ya kiroho ambayo mtu anafundishwa namna ya kuishi vizuri, kuacha dhambi au kuacha makosa na kuishi yale maisha mazuri ambayo ni maisha ya kimaadili. Lakini pia huduma nyingine huduma hata za huduma za kijamii pia padre, mimi kama padre naweza nikafundisha, padre naweza nikatoa huduma ya.
Lakini pia nimekutana na baadhi ya waumini wa dini tofauti tofauti, nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa mimi naweza nikasema kwamba mchango wa viongozi wa dini katika kukuza maendeleo ya jamii ni mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia dini ndio msingi mama wa maadili yote kwa kuanzia kwa watoto na jamii yote kwa ujumla. Kwa hiyo kuanzia kwenye maadili ndipo ambapo tunapata msingi bora wa jamii. Hauwezi kuendelea bila kuwa na discipline, kwa maana bila kuwa na nidhamu. Kwa hiyo maadili kutoka kwa viongozi wa dini pia ni chanzo cha maendeleo katika jamii. Kwa hivyo nawasihi tu kama wanajamii pia.
Mchango wa viongozi wa dini katika kulijenga taifa, naona kwanza ni katika kufundisha maadili ya kimungu. Nikizungumzia maadili ya kimungu ninakuwa na maana kwamba vijana wanapewa maadili, mfano kama wasiibe, zile kauli, zile commandment ama kauli 10 za Mungu, si ndivyo? Usiibe, usizini. Kwa naona kupitia hilo linaweza kusaidia kulijenga taifa. Na nazidi kusisitiza viongozi wa dini ama wachungaji, wainjilisti waendelee kuihubiria jamii kuhusiana na mafundisho ama kufundisha na maadili sana sana ya kimungu, ikiwa na maana kwamba wawahubirie vijana. Sasa ni kama sasa hivi tunajua vijana wengi ndio changamoto sana katika jamii.
Nikiripoti kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi kuu ya Mwanza, mimi ni Salome Christian wa SauTV.
Asante sana Salome Christian kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tusalie hapa hapa katika jiji la Miamba ndani ya chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino. Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Malimbe wameeleza kuwa umuhimu wa kliniki kwa mama mjamzito na baada ya kujifungua, wakisema kuwa huduma hizo husaidia kulinda afya ya mama mjamzito pamoja na mtoto pamoja na kupunguza changamoto za kiafya ambapo zinakuwa zinajitokeza mapema. Wamesema hayo katika mahojiano na SauTV Habari, huku wakipongeza huduma zinazotolewa kwani huweza kusaidia mama mjamzito kupata vipimo na ushauri muhimu wa kiafya kabla ya baada na kujifungua. Mwanahabari wetu Sabina Mkinga ametuandalia undani wa taarifa hii.
Afya ya mama na mtoto ni msingi muhimu katika maendeleo ya jamii yoyote ile. Katika kuangazia haya, SauTV Habari imefika katika mtaa Malembe jijini Mwanza kuzungumza na baadhi ya wananchi kuhusu umuhimu wa kliniki kwa mama mjamzito na baada ya kujifungua.
Kuhudhuria kliniki kabla ya kujifungua ni muhimu kwa sababu anapohudhuria kliniki kuna maelekezo anayopewa kwanza, kwa sababu mama mjamzito kuna yule ambaye hajawahi kujifungua kabisa na kuna ambaye ameshajifungua, lakini pale kuna maelekezo anayoyapata ya awali, jinsi ya kulea ujauzito, namna gani yaishi kulingana hata na maisha yanavyokwenda sasa hivi, hata saikolojia mama mjamzito anatakiwa awe vipi ili kuwezesha kiumbe kilichoko tumboni kukua katika hali nzuri.
Umuhimu wa clinic baina ya mama na mtoto wakati wa mama akiwa mjamzito na wakati mama akiwa amejifungua huwa inasaidia kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha ama katika kufahamu afya ya mama na mtoto. Sometimes huwa inatokea changamoto ya mtoto kukaa vibaya katika tumbo, so mama akiwa anahudhuria katika kliniki respectively huwa inasaidia katika kwenda kumwangalia na kuimarisha afya yake baina yeye na mtoto.
Ya kujifungua, mama mjamzito anatakiwa afanye kliniki ama ampeleke mtoto kliniki akiwa na lengo la kulinda afya ya mwanaye katika kipindi hicho ambacho mtoto amekwisha kuzaliwa, hasa katika kipindi cha mwanzo na baada ya miaka 5 mbele, ili kuhakikisha afya ya mwanaye inakuwa imara, na pale ambapo anakuwa anapata matatizo ya hapa na pale ama madhara ambayo ni ya kiafya, uzito, lakini pia magonjwa, anakuwa na uwezo wa kupata zile huduma ambazo zinazuia baadhi ya magonjwa ambukizi na magonjwa nyemelezi.
Kwa ujumla, kliniki za wajawazito na huduma za baada ya kujifungua ni muhimu katika kuhakikisha mama na mtoto wanakuwa na afya njema, kwani husaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto pamoja na kujenga jamii yenye afya na ustawi bora. Sabina Maitin.
Asante sana Sabina Mkinga kwa taarifa hiyo. Bei ya mafuta ya petroli imeshuka kwa shilingi 29 katika jiji la Dar es Salaam na kuuzwa kwa shilingi 4,086 kutoka shilingi 4,115 kwa bei ya awali, huku dizeli ikipanda kwa shilingi 85 licha ya kuwepo kwa ruzuku ya shilingi 534 kwa lita. Bei hizo zimetolewa leo na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA, ambapo zimeanza rasmi kuanza kutumika leo Jumatano Juni 3, 2026. Mwanahabari wetu Salome Christian ametuandalia undani wa taarifa hii.
Tanzania imeendelea kuhakikisha upatikanaji wa mafuta nchini huku bei zake zikisalia kuwa nafuu zaidi ikilinganishwa na baadhi ya nchi jirani. Kwa mujibu wa bei mpya zilizotangazwa na EWURA, kuanzia leo petroli katika mkoa wa Dar es Salaam itauzwa kwa shilingi 4,086 kwa lita, diesel shilingi 4,333 na mafuta ya taa shilingi 4,685 kwa lita. Petroli imepungua kwa zaidi ya shilingi 30 kwa lita ikilinganishwa na mwezi uliopita, huku diesel ikiendelea kunufaika na ruzuku ya shilingi 535 kwa kila lita. Licha ya changamoto zinazoikabili dunia kutokana na migogoro inayoendelea Mashariki ya Kati na athari zake katika biashara ya mafuta, Tanzania imeendelea kudhibiti ongezeko la bei na kuhakikisha upatikanaji wa mafuta nchini. Ruzuku ya diesel imeendelea kusaidia sekta muhimu ya uchumi ikiwemo usafirishaji, viwanda na kilimo, hatua inayochangia kupunguza gharama za uzalishaji na huduma kwa wananchi. Salome Christian wa SAUTV.
Shukrani sana Salome Christian kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, taarifa hiyo inatupa mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa. Endelea kusalia nasi. Karibu tena mtazamaji wa SAUTV. Hivi sasa ni wakati wa kuyatazama yale ambayo yametokea nje ya mipaka ya Tanzania. Mapigano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah yameendelea kushika kasi huku pande zote zikishambuliana katika maeneo mbalimbali ya mipaka ya Lebanoni. Wakati huo huo yakiendelea, wajumbe wa serikali wa Israeli na Lebanoni wamekutana mjini Washington katika duru ya nne ya mazungumzo ya moja kwa moja ya amani. Licha ya jitihada za kusitisha mapigano, bado Marekani na Iran zimeanzisha mashambulizi mengine mapya ya kijeshi katika eneo la Ghuba ya Uajemi, huku Kuwait ikitangaza kuwa uwanja wake wa ndege wa kimataifa umeweza kuharibiwa vibaya na ndege zilizokuwa na rubani za Irani. Jeshi la Marekani limeweza kuwa limefanya mashambulizi ya kujilinda dhidi ya malengo ya Iran katika kisiwa cha Qeshm kilichopo kwenye mlango bahari wa Hormuz, huku lengo likiwa ni kuleta amani na usalama wa kikanda. Mwandishi wetu Ramadhani Musa anatujuza undani wa taarifa hizi za kimataifa.
Na tukiangazia huko Mashariki ya Kati ambapo mazungumzo hayo yaliyojiri hayahusishi Hezbollah, na kundi hilo limeeleza kuwa halitambui mpango wowote usio na uhusiano wa moja kwa moja na msimamo wake. Shirika la habari la Lebanoni limeripoti kuwa mashambulizi ya Israel yamefika takriban maeneo 30 katika wimbi la vurugu lililoanza hapo jana. Kwa upande wake, Hezbollah imethibitisha kujibu mashambulizi ya Israel kwa kufanya shambulio dhidi ya vikosi vya kijeshi. Shambulio hilo limelenga maeneo ya kusini mwa Lebanon ambapo mapigano yamekuwa makali, huku kundi hilo likisema kuwa huo ni mwenendo wa kulipiza kisasi kwa mashambulizi yanayoendelea, hali iliyopelekea mvutano baina ya pande hizo mbili. Huku diplomasia ikiendelea, imedai kuwa kuna makubaliano ya awali ya kusitisha mapigano yaliyotangazwa kama njia ya kupunguza mvutano. Hata hivyo, makubaliano hayo bado hayajakubalika kwa pamoja na pande zote mbili, huku yamekumbana na upinganizi mkali kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kundi la Hezbollah ambapo wanashikilia msimamo wa kupinga mapendekezo yasiyo kamili. Licha ya juhudi za kidiplomasia zinazoendelea kulenga kurejesha amani, hali ya usalama bado ni tete na wasiwasi mkubwa inayosababisha mapigano kuendelea kuongezeka katika ukanda huo. Wakati hayo yakijiri, jumuiya ya kimataifa imeendelea kufuatilia kwa karibu mustakabali wa mgogoro huo, huku jumuiya ya kimataifa ikiendelea kufuatilia kwa karibu mustakabali wa mgogoro huo. Na tukimalizia katika uga wa kimataifa, Iran kwa upande wake imedai kuwa ilishambulia kambi na vifaa vya kijeshi vya Marekani katika nchi za ukanda huo kama kulipiza kisasi kwa hatua za Washington. Maafisa wa Kuwait walisema ndege zisizo na rubani za Iran ziligonga uwanja wa ndege wa kimataifa wa nchi hiyo na kusababisha uharibifu wa majengo pamoja na kujeruhi watu kadhaa. Kufuatia shambulio hilo, huduma za usafiri wa anga zilisitishwa kwa muda, wakati mamlaka za usalama zikiendelea kutathmini athari za tukio hilo. Mashambulizi hayo yamejiri baada ya mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Marekani na Iran kushindwa kufikia mwafaka mwishoni mwa juma lililopita. Kamandi kuu ya Marekani inayojulikana kwa jina la CENTCOM ilisema imedungua ndege kadhaa zisizo na rubani zilizokuwa zikielekea njiani za majini zinazotumiwa na meli za kibiashara katika eneo hilo. Aidha, kwa upande wa wachambuzi wa masuala ya kimataifa, wanaonya kuwa kuongezeka kwa mapigano hayo kunaweza kuathiri usalama wa kikanda pamoja na biashara ya mafuta kupitia mlango bahari wa Hormuz. Omar Ramadhan, SAUTV.
Shukrani sana Ramadhani Musa kwa taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji, ni mwisho wa habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na Nancy Mlai. Endelea kusalia nasi.
Karibu mtazamaji wa SAUTV, na sasa ni habari za biashara. Jina langu ni Nancy Mlai. Baadhi ya wafanyabiashara kutoka mkoani Mwanza wameeleza umuhimu wa huduma za lipa namba katika biashara zao, ikiwemo kurahisisha ulipaji kwa mteja na kupunguza wizi katika biashara zao. Wameeleza hayo walipofanya mahojiano na SAUTV Habari na kuongeza kuwa lipa namba ni njia rahisi na salama ya kufanya biashara. Na biashara ya kimataifa, shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo ulimwenguni OECD limesema kuwa ukuaji wa uchumi duniani unatarajiwa kudorora zaidi kutokana na mzozo unaendelea Mashariki ya Kati baina ya Marekani na Israel dhidi ya Irani. Katika mtazamo wake wa uchumi kwa mwezi Juni, OECD imesema ukuaji wa kimataifa sasa utapungua kutoka asilimia 3.4 za mwaka 2025 hadi asilimia 2.4 mnamo mwaka 2026, lakini inaweza kuwa kali zaidi ikiwa mzozo wa Mashariki ya Kati utaendelea zaidi mpaka mwaka 2027. Kwa undani wa taarifa hizi za biashara, tuungane na mwanahabari wetu Anita Sindatu.
Baadhi ya wafanyabiashara Malimbe jijini Mwanza wameweza kueleza umuhimu wa lipa namba katika biashara zao.
Kwa upande wa lipa namba, lipa namba ina faida tofauti tofauti kwa mfanyabiashara kama mimi. Kwanza, inaepusha swala zima la wale watu ambao wanakuwa na nia mbaya na mfanyabiashara labda kuibiwa, kwa sababu unapokuwa unaweka hela kwenye lipa namba inaepusha ile hela kukaa mikononi, kwa sababu inakuwa inaonekana mara kwa mara. Kwa hiyo kwenye swala zima la kutunza hizo hela kwa njia ya lipa namba inaepusha hayo masuala nini ya wizi. Swala lingine ambalo ni faida kwa Lipa namba inamsaidia mfanyabiashara kuwahudumia wateja wake ambao wako mbali.
Kusaidia pale unapotoa hela, unapofanya muamala kwa kutumia lipa namba, inarahisisha utoaji wa pesa kwa sababu makato ya kwenye lipa namba ni madogo, hivyo inampa urahisi mteja kwenye kufanya malipo.
Lipa namba ina umuhimu mwingi kwenye biashara zetu hizi. Tunatumia lipa namba, mteja akija hana keshi mkononi, tunalipa kwenye namba yangu ya simu ya lipa namba ya mtandao wowote.
Ikiwa mzozo wa Mashariki ya Kati utaendelea hadi mwaka ujao, uchumi wa dunia utaathirika kwa kiasi kikubwa. Ripoti ya OECD hivi karibuni inaonyesha kuwa hali hiyo inaweza kusababisha uchumi katika baadhi ya nchi kushuka na kuleta uhaba mkubwa wa nishati duniani. Katika mtazamo wake wa kiuchumi, OECD inaeleza kuwa hali hii ya vita inaweza kusababisha ukuaji wa pato la dunia kushuka hadi asilimia 2.1 mwaka huu kutokana na asilimia 3.4 mwaka 2025, jambo ambalo linaweza kusukuma baadhi ya uchumi kuingia katika anguko. Katika mtazamo wake wa kiuchumi, OECD inaeleza kuwa hali hii ya vita inaweza kusababisha ukuaji wa pato la taifa duniani kushuka hadi asilimia 2.1 mwaka huu kutoka asilimia 3.4 mwaka 2025, jambo ambalo linaweza kusukuma baadhi ya nchi kuingia katika anguko kubwa. OECD inaeleza kuwa uhaba wa mafuta na gesi unaweza kulazimisha mgao wa nishati kwa biashara na viwanda. Aidha, bei za mbolea na pembejeo nyingi muhimu zitapanda kutokana na kupungua kwa usambazaji wake, hali itakayoongeza gharama za uzalishaji. Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa maendeleo ya teknolojia ya akili bandia nchini Marekani yanaweza kuathiriwa. Kupanda kwa gharama za nishati na uhaba wa vifaa muhimu vya teknolojia unaweza kuongeza gharama za kuendesha vituo vya data na kupunguza uwekezaji katika sekta ya akili bandia, jambo ambalo litadhoofisha ukuaji wa uchumi unaotegemea teknolojia hiyo. Hata hivyo, OECD imependekeza hali mbadala ambayo makubaliano ya amani yakifikiwa na bei za mafuta kushuka. Katika hali hiyo, ukuaji wa uchumi wa dunia unaweza kufikia asilimia 2.8 mwaka huu na asilimia 3.1 mwaka ujao. Shirika hilo linasisitiza kuwa suluhisho la muda mrefu, utegemezi wa mafuta ya nje, kuboresha ufanisi wa matumizi ya nishati na kuwekeza zaidi katika vyanzo mbadala vya nishati ili kuimarisha uchumi wa dunia. Anita Sinda, SauTV.
Na huo ni mwisho wa taarifa za biashara tulizokuandalia kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na Amina Kiba. Endelea kutazama SauTV Habari. Mimi ni Nancy Mlai.
Ni matumaini yangu umzima wa afya mwanamichezo mwenzangu, karibu katika habari za michezo. Jina langu ni Amina Akiba. Baadhi ya wadau wa soka kutoka wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza wameipongeza timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys kwa kushika nafasi ya pili baada ya kupoteza kwenye fainali dhidi ya Senegali katika michuano ya AFCON iliyofanyika Morocco. Wakizungumza na SauTV wamebainisha kuwa hatua hiyo waliofikia ni moja ya mafanikio kwao na taifa kwa ujumla. Na katika rubaa za kimataifa, mchezo wa kimataifa wa kirafiki wa kujiandaa na kombe la dunia kati ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya Chile uliopangwa kufanyika Juni 9 nchini Uhispania upo hatarini kutokufanyika kutokana na hofu ya kiusalama wa afya kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini Kongo, jambo ambalo limeibua wasiwasi kwa maafisa wa afya wa nchi hiyo. Mwanahabari wetu Abdusami Awanga anatupasha zaidi katika habari hizi za michezo.
Siku wa hapo jana timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys waliweza kukosa ubingwa mbele ya vijana wa Senegal baada ya kufungwa katika changamoto ya mikwaju ya penalti kwa idadi ya penalti 4-2. Kufuatia hatua hiyo, baadhi ya wadau wa soka kutoka hapa jijini Mwanza wameeleza namna ambavyo wamepokea matokeo hayo ya Serengeti Boys.
Mimi kwa majina naitwa Isaac Hepmark Lupamba, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu hapa Sauti na ni mdau wa soka, nafuatilia sana mpira. Jana Serengeti Boys wamecheza fainali dhidi ya Senegal, lakini matokeo yapo matatu, kuna draw, kushinda na kushindwa. Sasa ilitoka draw ya 1-1, lakini baada ya full time wakaenda matuta ambapo madogo walikosa penati mbili, so wakawa wameshinda Senegali. Kiukweli wamepiga hatua kubwa na kwa Tanzania tumejitahidi sana.
Mechi ya jana ilikuwa nzuri na nipende tu kuwapongeza Serengeti Boys kwa mechi waliyoonyesha jana. Ni kwamba ni kitu kizuri na ni kama ni mwanzo mzuri pia kwao.
Kwa ni taifa, watu wenye mamlaka waweze kuweza kuendeleza kile ambacho walichokianzisha kwa Serengeti Boys. Matokeo ni yani ndo mchezo, yani ni mpira wa miguu, matokeo ni ndo kitu cha mwisho kinachoamua nani abebe kombe. Kwa lakini walicheza vizuri pia.
Kwa majina naitwa Straton Sigifridi Munishi, ni mdau wa mpira. Kutokana na hali ya jana Serengeti Boys kuingia fainali ila walishindwa kubeba lile taji, sisi kama wadau wa mpira tunawapongeza kwa ile hatua, kwa sababu ni wao ndo wa kwanza kufika kwenye ile hatua.
Habari za michezo kimataifa.
Mamlaka za mtaa katika mji wa Linea de la Concepcion nchini Hispania zimeripotiwa kuanza kuhoji uhalali wa ruhusa mchezo huo kufanyika katika eneo lao. Hatua hiyo inakuja kufuatia wasiwasi mkubwa unaohusishwa na hali ya mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini DRC Congo, jambo ambalo limezua tahadhari kwa maafisa wa afya wa Hispania. Kutokana na shinikizo hilo la mamlaka, ratiba ya mchezo huo sasa imeingia kwenye msukosuko mkubwa, huku kukiwa na uwezekano mambo matatu kutokea. Mchezo huo unaweza kusogezwa mbele, kufutwa kabisa au kuruhusiwa kuchezwa katika uwanja uliogubikwa na ukimya bila uwepo wa mashabiki. Wataalamu wa afya na viongozi wa mji huo wanahofia kuwa kuruhusu msafara kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kunaweza kuleta hatari ya kuenea kwa virusi hivyo licha ya taratibu za kawaida za michezo. Hali hii imeweka mawingu meusi kwa mashabiki wa soka ambao walikuwa na shauku ya kuona timu hizo mbili zikimenyana kama sehemu ya maandalizi kuelekea michuano ya Kombe la Dunia kwa mwaka 2026. Benchi la ufundi la Chile sasa talazimika kusubiria hatima ya mazungumzo kati ya waandaaji na mamlaka za mtaa ili kujua kama watatafuta mpinzani mbadala au watacheza dhidi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hadi sasa shirikisho la soka la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo halijatoa taarifa rasmi ya kina kueleza usalama wa msafara wao, ingawa mchezo huo ulishapangwa kwenye kalenda ya kimataifa. Ukimya huu unazidi kuongeza hofu kuwa huenda kukawa na vikwazo vingi vya kisheria, kiafya kabla ya timu hiyo kuruhusiwa kuingia uwanjani nchini Hispania. Mratibu wa mchezo huo na viongozi wa soka nchini Hispania wanaripotiwa kuwa kwenye mazungumzo ya dharura ili kunusuru mtanange huo usivunjike. Lengo kuu ni kuona kama kuna namna ya kuimarisha itifaki za kiafya ambazo zitawaridhisha viongozi wa mji wa Linea de la Concepcion na kuruhusu mchezo uchezeke. Abdulsami Hawanga, SAUTV.
Asante sana Abdusami Hawanga kwa taarifa hizo za michezo. Na kufikia hapo ndiyo tamati habari za michezo kwa siku ya leo. Mimi ni Amina Akiba, nirudishe matangazo haya kwa David Kiaman kuhitimisha habari kwa siku hii ya leo.
Shukrani sana Amina Akiba kwa kutupatia taarifa hizo za michezo. Na taarifa hizo za michezo zinahitimisha taarifa ya habari kwa siku ya leo. Lakini kabla ya kumaliza, tupate tena muhtasari wake. Viongozi wa dini mkoa wa Mwanza wameeleza manufaa ya mafundisho ya dini kwa jamii yanavyosaidia kutunza maadili. Na kimataifa, mgogoro wa Mashariki ya Kati wakosa suluhu huku Israeli na Lebanoni zikiendelea na mapigano. Na katika michezo, wadau wa soka mkoani Mwanza wamepongeza Serengeti Boys kwa kushika nafasi ya pili katika michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 17. Kufikia hapo sina la ziada kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari. Jina langu ni David Kiamani. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa SAUTV. Uwe na wakati mwema.